Asante Mungu wetu kwa siku hii njema ambayo uliandaa kwa ajili ya watu wa rehema na watu hawa wengi tu wanaotufuata kwa njia mbalimbali. Natamani e Mungu, uwepo wako usikike hapa na iachilie neno lako sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba tuketi tafadhali. Naweza kuketi. Somo nililo nalo hapa ni kama la kawaida sana, lakini Mungu akitujalia utaliona haliko la kawaida sana, na lina kichwa hiki, kama utaweza kuandika, kama unaandikaka na kama labda unachunga mahali kama una mahali ambako unakuwa naandika, uandike hivi: itunze vizuri miguu yako ili uweze kudhibiti milki aliyokupa Bwana. Lakini kwa kikawaida tu nilisema tu matangazo uwezo aliotupatia Mungu unaopatikana katika miguu. Na sasa mimi sitasoma mengi sana kwa sababu ni kiingilio tu, tunaomba tutaingia ndani ya mafundisho sana kwa ibada ya kesho, na najua Mungu atatubariki ile siku. Nami nataka ufungue pamoja na mimi hizi verse fulani ambazo nitakupatia hapa. Samueli wa kwanza sura 2 mstari wa 9. Samueli wa kwanza sura 2 mstari wa 9. Le premier livre de Samuel chapitre 2 au 9e verset. Kama kuna mtumishi wa Mungu mmoja ambaye anaweza kusoma hajakosea, karibu tu asome.
1 Samuel,
Chapitre 2 au 9e verset.
1 Samuel chapitre 2.
Qu'on vous donne le microphone, s'il vous plaît. Le premier livre de Samuel chapitre 2 au 9e verset.
Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Il gardera les pas de ses bien-aimés, mais les méchants seront anéantis dans les ténèbres, car l'homme ne triomphera point par la force. Amen.
Amen. Kwa Kiswahili ndio.
Inasema hivi: yeye atalinda miguu ya watakatifu wake,
Ndio. Yeye atalinda miguu ya watakatifu wake,
bali waovu watanyamazishwa gizani.
bali waovu watanyamazishwa gizani.
Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Amen.
Amen. Kama haujaliwe na Mungu kusoma Biblia pamoja na maongozi ya Roho Mtakatifu, kuna vitu unaviona ndani ya Biblia ukisoma soma unapekua na unaacha na unadharau, hauone umuhimu sana. Lakini sasa kwa neema nimepewa na Mungu katika wito wangu, Mungu amenifunza mambo yafuatayo. Ya kwanza, kila kiungo cha mwanadamu kilicho nje kinakuwaka pia ndani yake.
Amen.
Mtu wa ndani ndio anapatiaka mtu wa nje uwezo wa kufanya kila anachokifanya. Na narudisha kwa usemi ambao unaujua, ni ulimwengu wa roho ndio unaongoza ulimwengu wa mwili.
Amen.
Gisi wewe huko hauko mwili, jina lenye uko nalo haiko wewe, haiko wewe, tunaona ni wewe wa ndani. Wewe wa ndani akitoka, hiki kitu cha nje ni udongo, kinarudia ndani, kinaoza, kinaharibika, kinamalizika, lakini wewe utaishi milele, kwa sababu haukuumbwa kwa mfano wa ardhi, uliumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu ni roho, nao wamwabuduo wanamwabudu katika roho na kweli. Ndio vile Yesu anaambia mwanamke Msamaria pale kwenye kisima. Na jambo la pili, kila kiungo kina kazi yake, kila kiungo kina mamlaka yake, kila kiungo kina baraka zake, Kila kiungo kinabeba kitu cha muhimu kwa maisha ya mtu. Kikikosekana unaweza ishi, lakini haiko kila kitu unaweza pata kile ambacho kilifichwa kwa kile kilichopotea. Hamjaelewa nasema nini? Mungu hakuwa zardaka alipotuumba. Alijua kitu chochote anachokiweka ndani yetu au juu ya mwili wetu kina umuhimu gani. Na shetani akikushambulia, anashambulia moja ya viungo vyako, lakini huwezi kujua. Shetani akitaka kukuharibisha, pana kiungo anatumiaka. Ukikitumia vibaya na matokeo yatakuwa mabaya. Sina nafasi ya kutajia mifano. Laana ulizo nazo, dhambi ulizo nazo, mikosi ulio nayo, mashambulizi mabaya unayoyaishi, tabia mbaya unaishi, kuna kiungo unatumiaka. Usiniulize kiungo gani, kwa sababu kila mmoja ana cha kwake. Kama anatumiaka nini? Kama roho ya busharati inakukamata, nini natumikaka? Mbona mnijibie? Sasa pepo ya wizi ikikufuata, nini nafanya kazi? Banalunguza mikono ya mtoto kama anaiba juu ya nini? Aache wizi. Ha? Unapata kawazo kidogo. Alafu kila kiungo chako kiko na baraka kinabeba, na kama shetani akikufuata kinazaa mikosi. Kuliko kukuletea mafanikio kinakuletea mikosi. Mwizi anaiba na mikono, lakini na macho pia. Alafu kama uko na roho kusema bongo, ni kiungo gani kinatumika? Kinywa. Sasa Biblia inasema na usifungule kinywa yako ovyo ovyo mbele za Mungu, na ukiingia kanisani ukuwe na hesabia maneno yako. Sasa mwandishi anasema ukienda kanisani tunza mguu wako, kisha mguu wako ukiingia ndani usikuwe na maneno ya ujinga humo, kwa maana Mungu havumiliane na wajinga. Tuko pamoja? Roho yenye iko inakuanime, kuna kiungo kenye kiko kinataka kutumika, na kile kiungo lazima kiombewe. Kadhalika baraka alizokuahidi Mungu zitapita kwa kiungo fulani. Ukishindwa kukitumia unabakia unalalamika na kunungunika, unafikiri Mungu amekuacha, kumbe kuna mahali umesahau. Jambo la tatu, kama kiingilio, Wakristo wa Kipentekoste wa Protestanti tumefundishwa kuomba, lakini tuna maombi ya jumla. Sijui niseme ndio kusema nini. Nous faisons une prière globale. Nipe, tenda, fanya maajabu, nisaidie, pepo ya bwizi initoke. Si ni vile tunaombaka? Lakini mimi nitakwambia hivi, maombi yanayojibiwa haraka si tu ya imani, si tu ya maneno yenye nguvu, lakini ni maombi yenye nalenga kitu kinachovamiwa. Lazima ujue kama una umaskini, umaskini unatumika na viungo gani katika maisha yako. Hivi viungo viombee. Kama ni mikono iombee, kama ni miguu iombee. Namna gani? Masomo itatuambia tutakapokuwa tunaendelea hapo. Usiombe tu kijumla. Ombea mikono yako, ombea miguu yako, ombea macho yako, ombea masikio yako. Mtu mwanaenda masomo, kiungo gani kinatumikaka? Viwili, tatu au vinne. Miguu inaenda, mikono inaisaidia, ukiingia ndani masikio inafuata mwalimu, macho inasoma kutablo, na mikono tena inakusaidia kuandika. Unajumuika wewe wote. Kama biashara haviendeki, hapana kusema bariki tu biashara vyangu. Mungu anasema atabariki kazi ya miguu yako. Sasa siombee mikono yako, kama ni mikono inakuletea magumu, hauendelee. Wewe ukigusa kitu kinaharibika. Si kuna mtu ambaye mnyumba tu akiwaachia chakula mnakuta iko kinatokota na hakuna moto. Maana kinageuka. Aye, mikono ya mtu inaweza chachisha mboga. Na mwingine anaweza kuachia na anafanya dezu, mtaikula tu. Nini kwa mikono ya mtu mbabula? Au ratio ya kishetani. Uliza mwenzako Yesu kuna chachishaka. Aye, na ni juu ya nini wewe tu kugusa tu kubukali? Ninatepeta hata walisonga mzuri.
Hauhitaji maombi wewe, hauko mzima. Akisonga tu hatuwezi shiba. Njoo na ni fulani, haiko wewe, lakini juu ya nini? Miguu yake na mikono yake vinatumikaje? Kwa sababu nakusonga na miguu na mikono. Njoo kisi nilionaka kosa haiko fasi yote huku kwetu. Ah? Niko nakupeleka kwa vile kusudi usidharau somo letu. Tukibakilia miguu akili yako haitaelewa nini tunasema. Sasa huyu mtu ambaye anachachisha, eske tukimwombea mikono yake kuchachisha inaweza isha?
Ndio.
Mko siri?
Ndio.
Huyu mwanachachisha hapa. Basi ni vya sionyeshe tu mkono tu. Tunamuona dada mkwa, tutakuombea désormais utachachisha.
Amina.
Na utashuhudia hapa na watu wengine wajui. Kabla mkutano haujaisha utaona kama kuna viungo vinastahili deliverance kusudi maisha ya mtu ipanuke.
Amen.
Sifa kwa Yesu aliye hai.
Amen.
Jambo la kufuata, kuna mtu ambaye akikutana na wei, mkiangaliana, roho zenyu zinaongeaka kitu. Ukimpa mkono, ukimsalimia, pale pale mnatengeneza mahusiano ambayo kama haikuinue inakushusha, si ndio?
Ndio.
Hamjanielewa. Kuna manabii ambao Mungu alituma kwenda mumission, akawakataza wasisalimie mtu, manake wasichange upako na neema wanatembea nayo na roho ya kigeni ambayo ukimsalimia mtu mnaipatiana. Katika mikutano mingi wanapendaka wengine wasimame kwa mstari wasalimiane. Kusalimiana ni kukomunike kimwili yako na kiroho yako na mtu.
Ndio.
Sifa kwa Mungu.
Amen.
Sijaiongea vizuri. Ngani badilishe jinsi ya kuambia kwa sababu anikiingilio. Dada una déranger onction yangu sana. Ushindwe kabisa na utepete. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno la ajabu ambalo mimi nimegundua. Mtu akieshue munjia, musoko, mkazi, akipata problem, expression gani anatumikishaka? Anasema leo nililamkia mgulu. Problem iko wapi? Nani ya migulu analamuka nayo? Nani anapata akili ya kukumbuka ya wapi na ya kwanza mbele? Eske na unajua nguvu tofauti ya nguvu zenye ziko mgoshi na mdroite miguu yako? Nani wa kwanza alisema ile expression huku kwetu? Anapaswa kuwa mtu wa maarifa, wa macho ine. Hawako watu wa kawaida. Ni wewe hauyue nguvu ya miguu yako, ndio maana unaichezea. Wachawi wengine wakikutafuta hawakuguse wafanye kitu, wanakutega njiani. Pana magonjwa ambayo unapata ukiruka kitu na yale magonjwa yanakuingia. Kama uniamini niambie wanalogaka mlonge namna gani? Inaitwa kiruka njia. Sialogaka na sitaloga na sitalogaka. Lakini tunajua mambo mengine kupitia kazi ambayo Mungu ametuitia.
Amina.
Pana watu ambao akija kwako muombe, usimweke mkono juu ya kitu. Ukigusa miguu yake, utaona kunatokea kitu ndani. Si ndio? Mimi nikiamkia ya gauche, nikiamkia ya droite, zote ni sawa kwa sababu kila moja ina mamlaka yake na ina vitu vyake vya kuteka. Usiogope ukilamuka na gauche, haina problem. Inawezekana uko gauche. Sasa utafanya kama uko gauche na wengine wanaogopa kulamkia kumigulu. Uliza mwenzako utafaa sasa. Anakuambia mimi niko gauche na wanasema kulamkia kumigulu ya gauche ni problem. Mgulu ya gauche haina shida, ni roho ya gauche. Esprit ya gauche ndio probleme. Njoo gani sasa pastor, ukiendelea kwa mafundisho utaielewa, utaijua. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Miguu ikibakia fasi moja na haiendi, una maisha ambayo huwezi kufikia kama hautokaki. Kuna baraka huwezi pata kwa kubakia kwenye huko. Kuna baraka za kutoka. Sema kutoka. Kuna kitu kusudi Mungu akupe hapo. Ifo unafanya hatua. Ukibakia pale, unaweza omba, unafunga, unasema, unakiri. Baada ya hayo yote lazima ufanye hatua. Vitu vingine haviko pale kwenye huko na kuna vingine viko pale. Lazima ujue unachokitafuta kiko wapi. Alafu kuna baraka za kutoka kuomba nyumbani, Mungu nisaidie. Kila kwenye nakanyaga neema yako iko juu yangu, haiko ujinga. Miguu yako inaweza kuelekeza mprizo, na ingine na kuelekeza mumagaze, na ingine na kuelekeza mubanki, na ingine na kuelekeza mshimu ya wese. Sasa yako ilikubeba wapi masiku? Unakumbuka kulikuwa juzi? Ulishinda wapi leo? Na ulienda kule juu ya nini? Aliona umeona anatembea tembea na mwanga mafuta ya watu. Bana mbana. Ulienda tafuta miguu yako iko hai. Na mwandishi anasema nalifurahia waliponiambia niende
Nyumbani mwa Bwana.
Njoo ilikuwa raha yake yule bwana Daudi. Lakini nilisoma Biblia mkitabu cha Joshua, Mungu anamwambia usiogope, mimi nitakuwa na wewe kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa. Kila mahali zitakanyaga nyayo za miguu yako, nakupa hapo pale urithi wako wewe na uzao wako milele.
Amen. Amen.
Kuna miguu, kuna puissance ya kuposséder. Ukifika fasi unapaimpose pouvoir yako, autorité yako, esprit yako, na hakuna atakayesimama kinyume chako. Mimi naombea miguu yangu, mimi haipatie uwezo ya kuposséder, ya kutawala. Maisha ya kuonewa tunayakataa. Tunataka kuishi baraka za kumiliki kwa njia ya miguu yetu.
Amena.
Kwa nini uko mpangai? Unazunguka zunguka tu, miguu yako haibaki fasi moja. Na Biblia inasema na kahaba naye kazi yake kuzurura. Lakini nashangaa Israeli ana vita leo ni kwa sababu miguu yake ilikanyagaka fasi. Mungu akasema siwezi kurudisha neno langu nyuma. Nikisema ndio, ekale ndio. Haleluya. Na saa hii wampiganishe milele kwenye alikanyagaka ni kwake.
Amen.
Mungu anisaidia hii wiki kitu kimoja kibadilike maisha yetu.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Uwe na uwezo wa kutiisha ardhi yenye chini yako na izae vitu. Kwa nini kwenye wengine wanapatia wewe uko na waombea yako?
Ayetu.
Pourquoi wewe sema mimi nabakia mwa nyumba sasa na igeuke yako? Lazima miguu yako ikuwe na ile uwezo ya kuposséder na procedure kwa kabambi sana. Lakini kwa kiingilio cha leo mimi nasema kila mahali miguu ya mtu itakanyaga.
Amen.
Aanze sasa kupata wala kwa jina la Yesu.
Amena.
Yusufu alikuwa na hii grace, ndio tulijifunza mkanisa letu na mahali pengine. Kila kwenye Yusufu alikanyaga, maisha ya watu ilibadilika pale. Kuna mtu akiingia mwako, maisha ya mwako yanabadilika. Kuna mwingine akiingia mikochi inakuya.
Ndio.
Haumjue mwenye alikuya mwako, mkashinda mnapigana na mke wako, mkalala mnapigana na mume wako. Miguu yake inaleta roho ya vita, hailete roho ya amani, hailete roho ya baraka. Kuna watu wakiingia nchi yako, nchi yako inagoma kuzaa matunda. Miguu yao ina roho ya mauti na inaharibisha anga, inakataa kuleta baraka na ardhi haitazaa mpaka ile miguu itatoka. Kila miguu ilikanyaga mji huu na nchi hii ikazaa mapoza, tunaifukuza.
Amen.
Hawa hawezi weza, tunaifukuza, tunaifukuza.
Amen. Banasikia.
Miguu ya kuleta huzuni, miguu ya kufrustre, miguu ya kuleta furaha ya watu inaisha mjini na mazingira hayaeleweki. Hata ukiangalia nje kuko saa kuko watu na habiko, kuko saa watu walihama na wako, kwa sababu ya miguu moja hivi inaharibisha atmosfera ya mji.
Amen.
Miguu fulani,
Ndio.
usiniulize ni ya wapi, Niliona kule komina natembea tembea na wao waenda nachungulia uone. Habuingie na habukuje na hakuna jua, hatuelewi kama ni masika au ni kipwa au hatujui. Miguu ya kuamria atmosphere isikuwe yako kwa jina la Yesu. Sifa kwa Yesu. Na kuna miguu yenye mamlaka ya kishindo inakuelekeza mahali chakula kipo. Njaa ilikuwa maeneo fulani, wakoma wakikusanyika fasi moja, wakaambiana hivi, tutakufa pamoja na miguu na miguu. Umweshi wenye hatuna miguu na miguu yetu na vipande vipande, tutoke kwanza twende ngambo, huenda banatuhurumia kwa sababu wao wanaishi, kwa sababu na njala haivukake frontier. Njoo kwenye maajabu iko. Unaweza lala njala humu, lakini mwavaze mko provision. Kama hamna mazungumzo ya sawa, upate hata sehemu. Kadhalika Kongo inaweza lia hapa Rwanda kuna chakula. Manake njala inajua mipaka na magumu na magonjwa nayo inajua, na hiyo kila ugonjwa inaingia inaweza kupata. Kuna miguu ikiingia kwenu na magonjwa inaingia. Au yaijuaga. Na hao wakoma wale walipokuwa wanatembea, Biblia inasema askari wa upande mwingine wakasikia miguu yao ikilia kama bunduki, kama silaha za vita. Wenyewe wakaanza hama, kwa sababu walijiuliza ni majeshi gani haya na magari gani ya vita yanatujia, nasi tukufe kwa chakula hapa. Wakakimbia wakaacha chakula, kwa sababu kuna miguu yenyewe ni silaha na ina uwezo wa kuhamisha adui aende, na ina uwezo wa kukwambia mtu akimbie acha hata kenye unahitaji.
Amen.
Kuna mtu anakuima juu miguu yako ina alamu roho ya kuimwa. Unafika wanakuambia tulikuwa tunataka uondoka. Unafika wanasema mwache kusonga kwanza. Haiko pepo ya kuchoyo kwa mwili, lakini miguu yako haina capacity ya kuexigir kule mwili. Na kuna nafasi unaingia wanakuambia usitoke na haukule, kwa sababu miguu yako iko na puissance ya kuposede na mabugali ziko mnyumba na makusonga na njala zao na atmosfere ya mwili. Miguu yako haitokake fasi na haushibe. Bali hawa poro hawapendi sema amen juu hawaelewi. Bwana kuima ima. Unalomba lomba juu ya nini? Ingia tu. Na ukorize uone kama mikono yao itakuwa na amani na hawayasonga. Kwa sababu miguu yao ileta roho ya mapato na mafanikio na kukufanyizia vitu vya maana. Kama ulikanyaga hapa leo, ukitoka hapa, neema ifuata miguu yako na uishi baraka ambazo hukuwa nazo katika jina la Yesu aliye hai. Shika miguu yako ikilia, sema na wewe uipokee kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Hayo ndio maneno ambayo tunayo hii wiki. Utakosea kama hautayashiriki, kwa sababu inakuhusu. Kuna vitu uliombea sana, acha hivyo. Mea hii miguu imiliki na itawale. Sifa kwa Yesu. Kama isingelikuwa hivyo, mimi singelikuwa Bukavu. Lakini kuna mahali ambako wewe ukifika miguu yako ina amri pale. Na wakukatale wakuchukie, chuki ya watu haiwezi kuinua na haiwezi kukuua. Ni probleme ya puissance gani iliingia na wewe ulipoingia mahali pale.
Amen.
Na kuna nafasi ukifika walikuwa wanakusema wana maana miguu yako iko puissant.
Anafunga Amen. Ndio.
Ina nguvu ya kunyamazisha watu.
Amen.
Hawezi kusema kama huko. Ukienda wanakusema. Ukifika wanasema anakuja, anakuja. Haiko wewe, miguu yako inabeba autorite ya kutia ordre mwenyewe yenye shetani iko natafuta kukudharaulisha ndani.
Amina.
Sifa kwa Yesu.
Amen.
Kuna mwanamke akiingia mfamie, familia inaanza pata vitu.
Ndio.
Mwanamke iko mu. Na kuna mwenye ukioa vitu vyote bina plante.
Nakatala.
Kama mtu alikuwa ku 12 inabakia pale.
Ile naishi.
Maisha yenu yote inakuwa 12. Hakukuya umuli. Ni porte bonheur.
Ale.
Utamfanya enolila hapa kama kifo kwa jina la Yesu. Mwanamke mwa esprit ya 12 kifo kitutenganishe. Bukikuja 12, bukiingia 12, 12 tena 12, 13, 14, 15, 12. Kama haiko mie, sijiangalie depuis ingia mwele nyumba. Mko na nini? Kwanza walikuta ushabimaliza. Pandile uliangusha juzi. Radio ilichomeka mbaya kura. Alafu resho. Unaona kama huyu ni envahisseur. Tumuite na ni mulugha ya moya hapa. Rumaliza. Iko hatari huyu. Olia ameliore situation ya watu akikuya vyenye alikuta anavimomola mule. Rita tena uliangusha ile mavera sasa basi mavere ni fair. Kama uko mnyumba hauwezi bakia 30 minutes uyasikia mafika mnaanguka vitu omwe difua. Pa! Imakope kusema leo hii. Sasa kwa jina la Yesu. Ema sana ya mabulongo jamaa mnapendangu za viuma. Kidogo kijiko kidogo. Mungu asaidie miguu itengia mwako kaka Mungu achumbia ilete amélioration. Maisha yako ichange, santé ichange, kazi ibadilike, uchumi inyanguke. Na mimi naombea wamama walio hapa wajaliwe ile neema kwenye utaingia mume wako abarikiwe. Na kama haiko vile utaombea miguu yako. Je, niliingia mwa nyumba, mwenzangu anafukuzwa kazi, nilikuta gari hapa, gari haikuwake tena. Evaluer depuis mko na mwenzako ni nini? Ni mandat, ni prison, ni convocation, ni assemblée, ni mquartier, chef de quartier na de cellule hawakuoni yako. Wewe unatuma courrier naleta court-circuit mquartier. Wewe tu aemie. Aemie. Kuna mwanajipata hapa.
Ndio.
Depuis mtu fulani aliambia mquartier hatuelewe, sinale lishakwazika. Regideso ikakwazika. Sio watu tunasotea wapi kulaki. Shindwe na maesprit ya laki hapo hapo unapona tusombe. Tati alitoka ku village, batoto wa basinzi yake. Mtoto atembee kidogo na kilibite kuma escalier, huu wili unalumana, huu mwenza wana tate ulikuwa na esprit de mort. Urudie, akienda utulivu inakuwa. Lakini wanasema hawafukuze mama. Wewe watakufukuza na hata wale na bwana wako. Kwa sababu watakufa. Aye kuna songea bwana wako naona songa. Biungu mbili mnyumba tu mko na mtu mwenyewe. Miguu yake ni ya makonfli na anapenda kuposede kwenye basha kuposede. Unaona hii roho pia. Miguu inaheshimiaka miguu ingine. Lakini pia kama mamlaka ya miguu iliyoingia na nguvu inatiisha miguu iliyotangulia. Sifa kwa Yesu. Naomba Mungu atusaidie. Uende tu unaangalia angalia pole pole kimaisha. Usikuwe sema mtu fulani alikuya, mtu akuya yake, miguu ndio inabeba mtu. Amen. Miguu ina uwezo ya kuvunja barriere na obstacle yenye ilikuwa mbele yako, hata kama elimu na akili ya binadamu haiwezi. Wako watu ambao katika Biblia imeandikwa walitembea, lakini walikuta vipindi vigumu vigumu mbele yao. Ukifuatilia maandiko vizuri, Mungu alikuwa anawapa order ya kutembea na anasema pana watu wakikanyaga maji, maji itakimbia, inaacha njia. Waliitwa makuhani, wainue tu sanduku la agano angani na wakiingiza miguu yao mahali, maji inaachilia. Mimi sijui bariere gani iko mbele yako yenye inabidi ufranchir, na mimi nasema hivi, miguu yako ikupatie njia kwa jina la Yesu, njia ifunguke kwako. Usikree sana miguu yako iombe, tutaona.
Amen.
Fulani hawanipendaki, lakini mimi naendaka hako. Mimi naambia miguu yangu basi kuone. Na mimi naenda na mimi namaliza kope yangu yote, na kila mwana ananiangalia ananiangalia ananiangalia. Sasa mimi napita, wanasema ule mtu mwenye anasemaka fasi fulani iko wapi? Basi wewe unaweza muona kuna miguu ingine ni ya bakamikazi. Yake ingia kama wao upasuke, yana pasuka. Sifa kwa Yesu. Nani wa kwanza aliingia mubutiki? Hata mwingine hata salimia. Huyamuona mtu mwenye anakuanzishia kazi tu asubuhi, nene journée. Ni problemu ya miguu na mikono yote inabeba esprit de mort. Kwa jina la Yesu ishindwe ile. Haleluya. Na kuna mwenye anafungulia mtu kwa anasema sasa kichwa ndio ilikuwa sawa. Kichwa yake wapi? Mwalinifungulia, mwalinianzishia leo iko na kichwa mzuri. Ni miguu ya bien. Ni miguu ya kufungula miguu ingine. Sifa kwa Yesu. Ni miguu yenye inavunjaka barriere kusudi miguu ingine akiingia watu wote wanaanza ona muli. Kila akili haitawaza pembeni. Ni malingia humu. Anapaswa kuwa anaiwaka. Mimi naona na mimi naingia. Na wanyuma anasema na mimi naingia. 12h30 tunamaliza. Unasema ngoja tena niende Langula. Miguu sawa ile, si Mungu akupe hayo. Yenye ina uwezo ya kuleta amani na kuleta baraka na kufungula barriere na kufungulia wengine kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unaenda ona mkubwa, kama unaenda parquet, kama unaenda kwenye walikuinvite convocation, ombea miguu yako, usiombee mikono. Sema miguu yangu nikiingia mwele birole vya kichwa ikufe. So naingia nasema, ah monsieur, karibu. Mimi sikuwa nakutafuta, ilikuwa tu kukusalimia. Ora alikuwa na mawazo kufunga. Unatokea rafiki na watena wanakupatia mkono tena ya sango tena ya kutikisa sana. Sasa j'avais seulement envie de te voir. C'est toi tel, unasema ndio, oui oui oui. Ah, kwa sababu kama wewe français mingi yaishia kui. Basi oui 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 oui. Oui oui oui. Miguu yako inamzubalisha. Amen. Hata mprison Yusufu alikuwa chef. Kwa Potifa alikuwa tu chef. Na wapi tena? Na mafarao. Wanasema chunguza vyote hapo niachie tu bibi. Si ndio kujimaliza maisha yenu. Utavaa bibi ni utakuwa nakula kila siku bibi. Miguu yenye inafanya mtu anajinyangula, yeye wote madaraka anaipana, sasa ndabakilia tu shambure. Wenzako yuko anasema manyumba huko na bibi tu. Mungu hawezi kusaidia lakini frere. Hakuna bibi unakuwa nayo maisha bibi yangu Jose. Da Jose. Taishia pale wenzako nahesabia ng'ombe nyumba, we Jose. Kwa wanake na Jose hapa ni hurumia haiko ndio mimi nasema. Mungu akupa, anaweza kupa mwanamke anashindwa kupatia sahani ya kulia. Mungu akusaidie. Halafu haya mafundisho yanalenga nini? Hii roho ya kutesekea kwetu tuikatae. Yawezekana ardhi ya mji wako wenyewe haikuitike, ninajirevolte na hakuna mwanaishughulikia. Watu wa Bukavu tungeombea miguu yetu. Inapenda sana nchi jirani. Kuna wenye walikimbilia fasi sana yenye tulisikia sema kama kuko mavita, wakaenda kufia kule. Kuna mahali ukienda unakufia hapo. Unaelewa? Miguu yako kuna mahali kiende na gonjwa roho ya mauti. Unamwona huyu Naomi anatoka anaenda kwa Moabu. Anarudia mikono kwa kichwa. Yeye peke hana bwana. Watoto nao wamefia kule wote wawili. Anarudia mikono kwa kichwa na sana ingia mwingine wanampokea, anasema msiniite tena Naomi, lakini mniite uchungu. Mara mimi sina maisha. Kuko kwa miguu inaweza kubeba, unarudia mikono. Mungu akuokoe na kwenda kwenye utafia kwa jina la Yesu. Huu mwezi usimalizike na baraka zako hazijakuja, lakini na miguu yako isikubebe contraire na kwenye Mungu atakuinua. Uliza mwenzako ulishinda wapi? Anasema nini ulileta? Wapi? Niko tu hivi hivi mpiaka. Unageuka mpiaka aina wenjo Andre. Ulishinda yako ulikuwa.
Naomba Mungu amsaidie mtu hapa.
Amina.
Tena akusaidie na wewe.
Amen.
Mungu akamwambia Samueli, uende kuambia nabii wale watu ambao watakuja miguu yao ikikanyaga kwetu igandamani. Kuna watu ambao walikuwa wanakusudia kwenda kushambulia Israeli, miguu yao ikabana, ikagandamana kwa sababu ya maneno ya Samueli. Usitafute kufikiri wale ambao walikuja kwa wakati ya Elisha wakapigwa upofu, ni kitu kingine. Na kuna watu walisema msiombe mingi, miguu yao ikifika kwenye yake movement. Kila mtu kwa alifika na njoo planti pale pale tu wima. Ni aina ya kusahau, alama ya kusahau nini likuleta. Kubakia fasi moja wewe kama uendelea urudie ni nini? Vide mkichwa. Kuna miguu inakuwa inaharibisha servo. Ukifika fasi, ardhi ile fasi ilitembelewaka na watu ambao wanaloga servo za wengine. Mungu amsaidie mtu hapa. Hamuona mlozi wanamkamata mlupango ya watu. Akifika tu hatoki. Kwa sababu kuna nguvu za Mungu ziko pale na damu ya Yesu Kristo inafunika pale na malaika wako pale. Akasahau tu atumbukie kwako, banamkamata. Ataanguka na anabakia pale na anasahau kwenda. Mimi nimewahi kuishi kitu hiki. Nimewahi kuishi kitu hiki mhistoria ya huduma yangu pale Bagira. Alikuwa ni loga, akafika tu na kabana na kaanza ita mwanamke mnyumba, muke mnifungule hapa, mimi sijui mimi baby inanikamata kutoka nje, limama lio liko buchi. Na watu wa rehema zamani amkamata mwingine kanisa. Mnakumbuka. Anakia baloga mkutano, kumbe miguu yake ilikanyaga mzoni ruzu. Tukamkuta limama lina fulama tu. Hakuna hata chupi. Unajua chupi? Kaleso hakuna, balozi ni bafuai. Balozi ni watu ya ovyo sana. Kina fulama di. Na mtoto wake kwa mkomite abasheni. Kumbe lazima komite haifungukae, kumbe kuna limama. Sasa niko naomba, mimi nasikia hata kwa madhabahu niko natafuta kujikaza kukosa kuko hewa mweko na kuyoko. Ikiniwana mimi nasikia kizunguzungu. Nasema nikamate kwanza. Hata nikasema Mungu nina tatokea hivi. Niko nataka angukia nini kwanza? Eske kuko sio ingine kumbe kuna niombea upako na nibeba. Kumbe kuliko sio nyuma ya madhabahu. Alingine likuwa hali ya shetani lina fulamu. Roho Mtakatifu akaniambia hapana, usijisumbue, hakuna upako itaweza kuangusha. Ambia mashemasi waende hapa nyuma. Na mtu mweko pale asifulamuki. Abaki anafanya anafulama na kabaki. Bakamkuta. Sasa wanamleta ndani, wanasema tunaleta fimbo tupige makali. Nikasema mwache mama yenu na mwenza, mama yake na mwenze. Na akaanza cheka sasa, pastor, nilikuwa nakoyola. Pastor, ulikuwa unakoyola kwa madhabahu. Noko mkanisa. Noliacha kaleso wapi? Anakufa na cheko. Tukamfukuza aende. Na Mungu akaponya watu.
Amina.
Tumishi ndio sasa upako ilikukiingia, kumbe kuna miguu ya Mungu iliingia.
Amen.
Na kila mguu iliingia hapa na shie tunaishika kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Kama una kanisa na unaomba juu ya watu waongezeke, ombea miguu ya watu mjini ifunguke iende upande ulipo. Na sisi tutaombea miguu mingine hapa isiende fasi kesho mpaka hapa.
Amina.
Na watu wanaona kama mafundisho haya yana nguvu.
Amina.
Sifa kwa Yesu aliye hai. Roho inayokutikisa wewe utoke uisikilize kama ni ya kimungu au ni mapenzi ya shetani. Kuna wakati unasikia kama ya kuvaje na wewe kunena. Hakuna mtu anasikia hivi. Niko nasikia sasa nitoke huku kwanza. Kwenda kufanya nini? Kijana mmoja alitoka hapa sasa nenda fungula kanisa kabambi sana.
Goma, wakamkuta anavala col pastoral na maboda boda na veste munjia. Ulienda hata na mimi sio nini nitosha kunyumba. Asa nilikuwa nasikia vocation. Wito, hakuna wito, shetani ndio anakuita. Niulize jirani, kuna siku uende wapi masiku? Ase Burundi ati wewe lunakuya, lutakuya na lunaendelea. Lunakuacha wewe. Mtu huwa kama alivyo mawazo ya moyo wake. Pana roho ya kufukuza wanawake mundoa ya kuendaenda kwao. Ni roho. Kama unasikia kila bwana kutombokea na unaanza ambale. Hakuna mwenye kwa hivi wa pale. Asa sitaki mihali marani kutokea mbele. Uniende wapi? Ile roho mimi naifukuza. Uambie miguu yangu haitatoka hapa. Najua mwenye mwanaume alimwambia uende, akamwambia si wewe uende. Uniachie, sisi ni nyumba yetu sie wote. Ukichoka unarudia. Bahati mbakani ya kupanga. Pepo ya kupanga itutokee humu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna garantia ya maisha ya mpangai. Kaimbaji kama kamukanka muluka mkongo kaka. Kakretwa kalimba kase le 24, le 25, le 26. Locataire alotaka. Utabakia tu na lota mwenzako. Haya si maisha. Na yashindwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nilikuwa nataka tu nikuombee leo maombi mafupi tu, kwa sababu sasa kesho tunaanza kusoma verse biblique na uone katika maandiko, na wenye wataandika wanachunga tu, ni nyingi tu, nyingi sana. Lakini kila mtu utakamata tu miguu yako, usisimame nisikusumbue, shika tu miguu yako na wewe utaiombea. Anza kili maneno hapo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi nabariki hii miguu, ninaikiria mema, ninaikiria kitu kipya ndani. Kila mguu ambao uko hapa una magonjwa, uko hapa una matatizo, uko hapa una shida, mimi nauombea kwa jina la Yesu, na ufunika kwa damu ya Yesu, na miminia damu ya Yesu juu yake, ili mamlaka ambayo liliwekea Bwana izae mlipuko mpya kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya kukataliwa, roho ya kuonewa, roho ya kukosa, roho ya kutokufaulu, roho ya kutokufanikiwa, hii miguu ipone mahali iliingia, paanze kuzaa vitu kwa jina la Yesu. Kama ni shamba lizae, kama ni nyumba lizae, kama ni kanisa lizae, kama ni kwaya lizae, kama ni kikundi kipanuke kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nakiri hivi Bwana, na kwa mtu anayenifuata kwa mtandao, ananifuata kwa njia yote, kwa Facebook, ananifuata kujitoka mahali fulani, ninakiria miguu yake niwe maisha ya kawaida katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama walimtega mtu kitu hapa, akakanyaga mavi, akakanyaga uchawi, akakanyaga ulozi, na yeye anasikia siku hizi miguu yake iko na kunjama, kwa jina la Yesu nainyosha na kuchoma kitu kile na kuharibu kitu kile katika jina la Yesu. Ninaharibu kila ulozi, kemea kila ulozi, ninaharibu kila ulozi, kemea kila ulozi ambao umekuharibia kazi katika jina la Yesu. Miguu yako ikuwe na uwezo ya kuposede, ikuwe na uwezo ya kurekipere, ikuwe na uwezo ya kunyang'anya. Kwa nini wewe kukataliwa? Kwa jina la Yesu hautakataliwa. Kwa jina la Yesu hautakataliwa. Kwa jina la Yesu hautakataliwa. Saidia watu wako e Bwana. Saidia watu wako e Bwana. Saidia watu wako e Bwana. Saidia watu wako Bwana. Kwa nguvu na mamlaka yako ninakiri mabadiliko, ninakiri mageuzi, ninakiri ishara, ninakiri nguvu idumuye kwa jinsi umeweka moyoni mwao. Tuombee miguu yetu Bwana, na mimi naiombea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama una uwezo, achilia miguu, upige mikono na upige miguu yako chini na ufukuze kila roho kwa jina la Yesu. Endelea tu hivyo, piga mikono na miguu yako kanyage na uanze tena kuikilia, uwe na uhai. Tembea tu ukinena hivyo. Mambo ya kiroho ni kwa imani tu, mambo ya kiroho ni kama kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho kuna mtetemeko. Zile nguvu Na neema ya Bwana iwe pamoja nao, na nguvu za Bwana ziwe pamoja nao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na wao omba tu, na wewe nena tu, sema, sema tena, sema tena, ongea tena, ongea tena, ongea tena, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina,
Miguu ya watu ifunguliwe hapa, miguu ya watu ifunguliwe hapa, miguu iliyofunyaga ukoma, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Miguu yako ifunguliwe tena, mikono yako ifunguliwe tena, kila kitu kibaya ulichokifunyaga kirudie tena, kila kitu ulichopoteza kirudie tena, kila kitu kilichokupotea siku ya leo, mkutano huu, miguu yako ifunguliwe tena, mikono yako ifunguliwe tena, mikono yako ikumbatie tena, mikono yako ishike tena kitu chema, mikono yako ishike tena vitu vya kufaulu, vitu vyako visioze tena, vitu vyako visipotee tena.
kwa jina, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina,
Nyumba uliyoitembelea miguu yako ikashikwa, miguu yako ikakamatwa notaje, siku ya leo tumeifungua katika jina la Yesu.
kwa jina,
Siku ya leo tumeachilia uwezo na mamlaka kutoka mbinguni, itengeneza tena miguu yako mahali popote pale ulipofunyaga ukashikwa, ukanenewa mabaya, ukabanwa, siku ya leo usimame tena katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Mtu uliyesalimia akabana mikono yako, siku ya leo tumerepere mikono yako katika mikono ya mtu huyu ambaye alikushika, ambaye alikusalimia, akakusumbua, akakubana, akarepere ulivyokuwa navyo. Sasa siku ya leo tumeachilia moto kutoka mbingu, irudishe tena, irudishe tena, irudishe tena, irudishe tena, irudishe tena, irudishe tena katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Sema kwa kinywa chako, nafungua kila ndugu yangu, kila mtoto wangu, jamaa langu lote, wote waliobanwa, miguu yao haiendi, pepo ya kisheta fukuza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nafungua kila ndugu yangu, kila mtoto wangu, jamaa langu lote, wote waliobanwa, miguu yao haiendi, pepo ya kisheta naifukuza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema nafungua watu wa mji huu kwa ajili ya mkutano, kwa ajili ya mkutano, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nafungua watu wa mji huu kwa ajili ya huu mkutano, kwa ajili ya huu mkutano, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Fungua kinywa chako na ukiri maneno wawaombea.
Tumefungua mji wetu wa Bukavu kwa ajili ya hii mkutano. Tumekiri mema, tumekiri mazuri kwa ajili ya mji wetu. Neema ifungue tena, neema itengeneze tena miguu ya watu iliyopooza, neema ifungue tena katika jina la Yesu. Kwa ajili ya hii mkutano, itengeneze tena mji wa Bukavu, itengeneze tena mji huu. Vitu vinavyokataa siku ya leo viitike sasa, siku ya leo vikubali sasa, siku ya leo vifunguke tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya,
Sema amen kwa sauti tena, sema amen.
amen, amen.
Ongeza useme amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Tena tena. Shangilia kwa makofi sema.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Naomba kidogo sasa uguse dhabihu yoyote ulionayo, uiweke kwa madhabahu pale kwa ajili ya mambo mmefanya. Kama unaipandia miguu yako dhabihu, uishirikishe haya madhabahu, ukuje hapo uifanye, na kisha tunaondoka. Kama uelewe wewe usifanye tu kitu. Kama usikie muono usifanye. Weka tu kwa madhabahu hapo, weka hapa hapa, weka tu pale. Mungu afungue miguu yako uishi mema. Leo nanyoshea mkono wako juu ya madhabahu na ikuzalie mazuri. Nguvu za kutawala na kumiliki ziwe na wewe, na neema ya Bwana iwe pamoja na wewe kwa ajili ya ibada hii, kwa ajili ya siku ya leo.
Uishi mema. Karibu tu, Mungu akubariki. Ubarikiwe, kimbia tu, tembea tu na wewe. Fanya hivyo tu. Mambo ya kiroho hailombe tukuexplique vya kutosha. Mengine nitakwambia tu na walio na ushuhuda kesho tena nao watasema ubarikiwe. Miguu yao ikuwe na nguvu ya kwako pia. Kule kwenye utaenda tena ukubaliwe kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa ishindwe katika maisha yako. Uwe na nguvu za kumiliki na kutawala kwa jina la Yesu. Mungu akubariki, ubarikiwe, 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 ubarikiwe. Barikiwa tu, barikiwa tu, barikiwa, barikiwa. Asante. Tunafika mwisho, sitaki nisumbue sana mioyo ya watu hapa. Tunafika mwisho tu kwa leo. Mwende nyumbani kwanza, muangalie habari za mjini. Karibu tena kesho. Nina jambo ambalo nitalisema kwa mtu ambaye moyo wake unajua kumsikiliza Roho Mtakatifu. Komite organisateur ya mkutano wetu wameniambia wana deni ya $50. Kama uliingia huko, Roho Mtakatifu akikwambia ushiriki kwa kulipa ile deni ya hawa wanaorganize hivi vitu vya kukodisha na mengine, utavifanya, utaniona kisha ibada. Tusimame kwa kuondoka. Kuna mengine. Matangazo ni kwamba kesho tena 14h30 tunaanza tu. Wanamuziki watakuwa hapa, kwaya itakuwa na waalikwa wengine ambao watakuwa. Kama una mtu wa kualika na unahitaji invitation, unaomba tu. Naomba hapa kwa madhabahu watakupa. Unaweza mwalika mtu mwingine. Kama uko mtumishi wa Mungu, karibu tena kesho, na wengine waambie kwamba tuko hapa kwa ajili ya vitu fulani ambavyo Mungu anataka tufanye katika mji wetu huu. Tukifika siku ya tatu ya mkutano, kuna kitu, tuna operation tutafanya. Tuna operation tutafanya, nitawaambia hayo. Hatutaidevoile leo, watu wa giza wasiingilie, lakini tutafanya kitu kimoja kwa ajili ya mji wetu. Na nitataka watu watakaoshiriki mkutano watenda kifanya. Utaona kenye Mungu atafanya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kijito cha utakaso. Imba hivyo. Iza kuoshwa humo na msifu Bwana. Ongeza sauti. Imba kijito. Asante Mungu kwa siku. Haleluya. Haleluya. Fungua kinywa chako basi. Umshukuru Mungu kwa ibada ya leo, sema asante kwa sababu Mungu aliruhusu tuwe hapa. Neema ya Mungu ikuwe na wewe katika maisha yako, na usikie furaha kwa ajili ya presence yako hapa leo.
Tunakushukuru tena Bwana kwa siku ya leo Bwana, kwa sababu ni wewe ambao umeruhusu tena tuanze leo. Jina lako litukuzwe Bwana.
Kwa jina lako tukufu,
Jina la shukrani Bwana.
kwa jina lako lenye nguvu,
Uinuliwe na utukuzwe kwa yote ambayo umefanya Bwana.
jina la heshima,
Uinuliwe kwa kuwa Bwana
jina lenye mamlaka.
utukuzwe tena Bwana, kwa sababu uko Mungu na mbele za kwamba umejifunua tena unafanya vitu vikubwa tena, na mimi najua kwamba Bwana nguvu zako na neema yako imetutimiza Bwana.
Haleluya. Asante
Haleluya.
Mungu, nakushukuru kwa ibada hii na hawa waliofika walindwe na nyumba zao. Pakitokea shida au tatizo mjini, nyumba izilindwe na damu yako izifunike.
Amen.
Nakemea roho ya mauti, nakemea roho ya misiba juu yao na nyumba zao katika jina la Yesu Kristo. Ninasema pendo la Mungu Baba, neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu uambatane na sisi sote. Amen.
Twende kwa amani, na damu ya Yesu Kristo ifunike miguu yako, kila kibaya kilicho mbele yako